Sifa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, haleluya. Nampa Mungu sifa siku ya leo ni kwa sababu ya wema wake na ufadhili, ambapo Jehova amenifikisha mahala hapa ni kwa ajili za nguvu za Yesu Kristo. Maana naliposikia sauti ya Mungu, hakika nilijipa tumaini na kujipa moyo, na nikajua kwamba katika kazi ya Mungu lazima kuna uvumilivu, lazima kuna unyenyekevu na lazima kuna kuvumilia. Sema amen. Sauti ya Mungu huwa inanijia kila wakati na kila saa. Katika neno la Mungu lina uvumilivu, huvumilia na kunyenyekea. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiposa nikaweza kuona mkono wa Mungu, ndiposa nikaona uso wa Mungu. Lazima niwe mtu ambaye nimevumilia, lazima nikauone utukufu wa Bwana, lazima nikawe ndani ya uvumilivu. Lazima ninapotaka kukaa katika maombi hasa ya kufunga, lazima niwe na uvumilivu, ndiposa nielekeza dua langu kwa Mungu. Nisipokuwa na uvumilivu, nisipokuwa na upenyezo, hata katika maombi yangu niombe na nifunge, itakuwa ni bure. Bwana Yesu apewe sifa. Nifungulie kitabu cha nabii Yeremia 33 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Aliyepata hicho kifungu ama gusia vipengele vidogo vidogo, sitaenda kama mhubiri ama kama. Basi nalisifu jina la Mungu ambalo ni la nabii Isaya. Basi mtumishi wa Mungu akanena vizuri ya kwamba basi nitayafanya mambo makubwa msiyoyajua. Bwana Yesu apewe sifa. Na lazima tuwe watu wavumilivu, ndiposa kwamba Bwana akayafanya mambo makubwa. Unapoangalia nabii Yeremia alipokuwa anazungumza mambo haya, nabii Yeremia alinena katika hali ya siri ya undani, akaona ya kwamba watu wa Mungu ndiposa wastahili ya kwamba kumuona yeye na kuwafanyia mambo makubwa ndani ya sirini mwao. Lazima wawe ni watu wavumilivu, lazima ni watu ambao waliokaa katika imani, na ndiposa kwamba Bwana akawaonyesha mambo makubwa. Usipokuwa katika uvumilivu, usipokuwa katika hali ya imani, Mungu hakawezi kukupenyeza katika siri yake ya kiroho. Lazima uwe ni mtu wa kuvumilia, ndiposa Bwana akakuonyesha mambo makubwa sana. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna siri katika neno la Mungu, kuna siri katika hali ya kuvumilia, kuna siri kwa ajili ya kumtafuta Mungu, ndiposa akakufunulia anga yake, ndiposa akafungua anga ambayo unayopitia. Kuna mambo mengine unayopitia unayaona ni magumu, ni kwa sababu hujapata siri ya Bwana. Kuna mambo mengine unayopitia huyawezi, ni kwa sababu hauna kuvumilia. Roho Mungu aliponenea nabii Isaya, aliponenea Yeremia, alikuwa ni mtu mvumilivu, alijipa tumaini, akajipa imani ya kwamba kuna siku ambapo nikikosa leo, lakini kesho Bwana ataniandalia. Hata leo ijapo itakuwa imefungwa, kuna mambo Bwana ananiandalia, maneno makubwa ya siri yale sitayajua. Haleluya! Alikuwa ya kwamba amevumilia. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mvumilivu, alikuwa na mtu mwenye imani, alikuwa mcheshi mkubwa, alijipa moyo wa kuvumilia. Akajua kuna siku moja ambapo sina leo, lakini kesho atanitendea. Ya kwamba leo sijafunguliwa, lakini ya kwamba kesho ni yangu. Alikuwa ni mtu mvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Basi nabii Yeremia alijipa tumaini, alimwongojea Bwana, akawa amevumilia katika majaribu aliyokuwa nayo, akasimama katika imani, hata licha alijua kwamba leo amekosa, lakini Bwana aliweza kumwandalia. Kuna watu wa Mungu tuko mahali hapa, unakosa kufunguliwa leo, unakosa kubarikiwa leo, unaanza kulalamika, ni kwa nini? Ni kwa nini? Yeremia alivumilia, akakaa ndani ya imani, akamwambia Ee Jehova, mimi niko mahali hapa Bwana, nitavumilia, nitavumilia, ninachotanionyesha katika siri, maneno makubwa yale sijayapanga, yale sijayajua, unaenda kulionekania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, siku ya leo lazima tuwe wavumilivu katika maisha unayopitia, lazima uwe mvumilivu katika imani yako. Uache kukasua Mungu, uache kumkosoa. Ni kwa nini? Ni kwa nini? Kuna uvumilivu.
Ambayo Mkristo lazima uweze kuwa nayo. Sema amen. Usipokuwa mtu wa kuvumilia, usipokuwa mvumilivu, hautayaona mambo makubwa yale Bwana anahitaji kukuonekania. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo ya Mungu ni makubwa sana. Sehemu ya Mungu hatujamaliza, hata hatujafika katikati. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mtu wa Mungu unapata amechoka. Bado Mungu hajampatia siri yake ya kumwonyesha mambo yale anayoyahitaji makubwa. Bado Bwana hajanena, hajafungua. Lakini mwanadamu leo Mkristo tumechoka. Tumekosa kuvumilia, tumekosa kuwa na subira katika neno la Mungu ili tukaonyesha ufunuo wa Bwana. Huenda umekuja mahali hapa, umeonyesha ufunuo kidogo ya kwamba mpendwa, haujajenga nyumba, utajenga. Labda mpendwa, hauna ndoa, Roho Mungu amesema utapata ndoa. Haujavumilia mpendwa, wewe umetoka ukisema walininenea, walisema nitapata ndoa, mwenyewe hujavumilia. Njia zako ni mbaya, matendo yako ni mabaya, wewe ni mtu wa hasira, hata ndoa ukipatiwa, wewe ni mtu wa hasira, hata upatiwa kazi nzuri, wewe ni mchoyo tu, hata upatiwa kitu kizuri, wewe unalalamika tu, unasema hata ningelijua, hata ungenipatia ile kazi kubwa, hata ungenipatia watoto dabodabo, hata ungenipatia hili na hiyo. Haujavumilia, haujaongoza uonyesho ya siri, yale ni makubwa, yale ambayo yamefichwa bado hujayaona, lakini unaanza kukosoa Mungu. Unapata kwamba tuko mahali pale pale, hatusongi. Utaomba lakini haupewi, utaomba haufunguliwi siri. Sema amen. Mkristo wa Mungu anayeomba na kumtumainia Mungu anaongoja. Anapoomba Mungu anamfungulia siri. Mtu wa Mungu anayekaa katika imani, mvumilivu, katika ijapo katika mapito mengi, anaomba na akiongojea. Ni mtu mvumilivu, anaongojelea sauti ya Mungu, anaongojelea Bwana atamunenea nini. Bwana Yesu apewe sifa. Basi Yeremia aliongoja kwamba Mungu amunenee. Sema amen. Na Mungu akampa siri kubwa. Sema amen. Yale yasiye yayajua, ile ambayo mpendo umefichwa wewe ambao hujajua. Zile baraka ziko mbele yako bado umefichwa hujajua. Sema amen. Maana wameangalia sura yako, wewe si mvumilivu. Wewe sio kuweka siri. Najua kuna watu wengine hapo juu kuweka siri. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwende amenenewa mahali hapa, ameenda kwa jirani. Jirani yeye, nenda kwa kanisani. Hata umeniambia, mbona ile maneno yangu ile? Ile ni kwenda kwa siku ile sinanga pesa ama sinanga ndoa. Imagine ile kanisani wameninenea. Wewe kesho mimi naona kama nafunguliwa. Jirani anasema, oh, umeenda na pesa hiyo. Na mimi ni wa mwanja wa kuhangaika na kulia. Unakuja kuniambia tutaona kama hiyo pesa utapata. Yaani hatuna siri. Hatutaki kuonyesha maneno makubwa ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Umeonyeshwa kidogo penye huko unatetemeka tu. Itafika saa ngapi? Umewahi mtu hata mshene hawezi lala. Do you know that? Anasema tukuta kuja saa ngapi? Anashika simu anafinya anafinya anafika kwa namba, sijui nimpigie saa 8 ya usiku analala akijua. Anashika kwa namba anawacha. Anaona badala acha niambie kwanza yule mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Ongoja kwanza tuonyeshe maneno makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ongoja kwanza ukutane na Mungu. Ongoja kwamba Yesu akunenee. Ongoja usikie sauti ya Mungu ananena nini juu ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ili ukaonyeshe maneno makubwa yale usiyojua. Sema amen. Tunazidi kufichwa ni kwa sababu hataki kuongojea. Tunazidi kufichwa kwa sababu tungali na kapepo kaulivu. Tunazidi kufichwa kwa sababu kapepo kamsheneka gari. Tunazidi kufichwa ile gari labda ungepata jana huwezi pata. Unazidi kufichwa. Bwana Yesu apewe sifa. Unazidi kufichwa kwa nyumba ya Mungu, wewe ni mwizi. Unazidi kufichwa hata unapotaka ubarikiwe upatiwe, itatoka wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Utazidi kulia useme walikuja jana wageni walipokea, mimi niko mahali pale, bado unazidi kufichwa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hujakubali, hujakubali kupasua moyo wako na kuwa mvumilivu. Umekataa kujiachilia katika maombi ili ya kwamba Bwana ingie ndani yako, ili uonyeshe mambo makubwa wewe usiyotarajia. Yamekuwa ni magumu Mungu kukufungulia, maana hauna uvumilivu ndani mwako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Watu wa Mungu, neno la uvumilivu ilimsaidia nabii Yeremia.
Neno la uvumilivu lilimsaidia mtumishi wa Mungu. Alifanya kuwa nabii mtu mkubwa, alifanya kuwa mtu wa Mungu wa kusikia sauti na ujumbe wa Bwana. Alitembea katika macho ya Mungu, alikuwa ni mtu wa wazi, maisha yake yalikuwa ni mazuri. Ninapotamani kuwa kama Yeremia, lazima niwe mtakatifu, lazima niwe mtu wa kuvumilia katika mazito unayopitia, lazima uwe ni mtu wa kumvumilia Mungu, ili kwamba kuna siku moja ya kwamba Bwana atakuonyesha yale yaliyofichwa na mganga, yale yaliyofichwa na wachawi. Wakasema hutafikia nyota hii, wakasema hutawahi fanikiwa, lakini Bwana ana jawabu yako. Anasema siku ya leo, unapokuwa mvumilivu, unapokuwa mtu wa kunyenyekea, kuna yale mambo Bwana amekuwekea makubwa, yale usiyojua. Kuna nyumba nzuri umewekewa, kuna maisha mazuri umewekewa, ambaye ni mpango wa Mungu. Haleluya! Katika kuvumilia kwako, Bwana Yesu apewe sifa. Uvumilivu wako utakufunika mahali pakubwa. Uvumilivu wako utakupitisha katika lile bonde la ufa, wewe utapita mpendwa. Sema amen. Watakuondokea njiani ukipita, utatandikiwa matawi wewe ukipita, kwa sababu yale uliyotenda yako ni mazuri, yale unayekaa katika imani ni mazuri. Umekuwa dada ndugu mvumilivu, umekuwa ni dada wa kutumainia, ndugu wa kumtumainia Mungu siku zote. Bwana Yesu apewe sifa. Unapomtumainia Mungu, Mungu ana jawabu yako. Ni sisi kujiamini. Haleluya. Ni sisi kujiamini. Mpendwa, unapojiamini kwa Kristo, Baba atakupigania tu. Unapojikubali yale maneno yaliyofichika, uende ulitolewa unabii 206 na bado hajatimia. Wewe ngojea, timia, ngoja. Lazima Mungu atayatimiza. Lazima atakuonyesha yale mambo yaliyofichwa. Lazima yatatimia ukiwa mvumilivu. Sema amen. Tuvumilie mpaka mwisho. Mambo ya Mungu ni mengi, atazidi kukutendea. Pale ambapo ni pazito, mpendo, utapata umepita. Pale ambapo mwanadamu alisema huwezi songa, kuna maisha yako mazuri ambayo Bwana amekutengenezea njia. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ana ufahamu wako, Mungu ana mapito yako, ila ni kuvumilia katika Bwana. Tuweni watu wa kumtumainia Mungu, kumngoja Yesu wakati wowote. Yale mazito yote Mungu atayaondoa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana unapoangalia katika kitabu cha Isaya inaponiambia kwamba nabii wa Mungu alipopiga kelele, maombi yake alitaka ya kwamba yafike. Kuna mtu anaweza kupiga kelele ni kwa sababu ya kelele yake mwenyewe, lakini unapoingia katika neno la Mungu, unapopiga kelele ni kwa ajili ya Yesu Kristo, malango yako yaliyofungwa yatafunguliwa. Unapopiga kelele ni kwa sababu ya Mungu, yale yalikuwa yamefichika kwa muda mrefu, Mungu atayafichua. Utapata kwamba mambo yako yamebadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Ni sisi kujikubali. Haleluya. Kitu ambacho Mungu hataki ni dhambi. Dhambi ambazo tunakosa sisi kuvumilia, dhambi ambayo inatufanya hatuna amani, dhambi ambazo tunatufanya hatuoni wenzetu kuwa ni wenzetu, bali tunawaona kama mbwa mwitu. Tutakapotoa hilo neno ndani mwetu, kubarikiwa kwetu ni rahisi, kufunguliwa kwetu ni rahisi. Bwana Yesu apewe sifa. Hawezi kosa kufunguliwa mama yangu, hawezi kosa kufunguliwa ndugu ulio mahali hapa. Jambo ambalo mtu Mungu anahitaji uwe mvumilivu. Vumilia, Yesu atakutetea. Mtu akaimba wimbo, vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. E Bwana, naomba unisaidie. Vumilia majaribu inayochoma Baba, Baba naomba. Ni kumwambia Mungu nisaidie, ijapo majaribu yamekuwa mengi, Mungu nipe kuvumilia, Mungu nipe kuvumilia, maana najua langu makubwa Bwana umeniandalia, najua kazi yangu kubwa Bwana umeniandalia, ninajua wokovu wangu wa kusimama na imani Yesu umeniandalia. Mungu tembea pamoja nami Baba, nipe uvumilivu licha majaribu ni kama moto yanayotingisha imani yangu, lakini Bwana nipe uvumilivu. Nataka kuvumilia Yesu, nataka nikuone Mungu, nataka kukaa pamoja nawe Mungu, nipe uvumilivu. Mungu niondolee hasira.
Fanya nikose kuona mambo makubwa yale ambayo Bwana umenitendea. Bwana Yesu apewe sifa.